Naomba niwakumbushe wanawake wa Hanang', mwaka juzi tulifanya tendo la huruma hapa kwa mama mmoja mlemavu, tulimchangia akapata mahitaji ya msingi, lakini pia aliweza kupata baiskeli. Hongereni sana. Lakini pia kama mnakumbuka, mwaka jana wakati wa maadhimisho siku ya wanawake duniani pale Nangwa, tuliwachangia wanafunzi watatu, tuliwasaidia angalau waweze kupata mahitaji ya msingi. Na katika wale watoto, watoto wawili walikuwa wa kiume, mmoja wa kike. Wanaendelea na masomo na tulimkabidhi Mama Naomi aweze kuwa mlezi wa wale watoto. Sisi tulichanga, tulikabidhi waweze kupata mahitaji ya msingi, daftari, peni, sabuni, mafuta, lakini yeye tulimkabidhi jukumu zima la malezi, aweze kuwafuatilia, waweze kusoma, waweze kutimiza ndoto zao za kielimu, na sisi wote hapa tutakuwa na mchango katika safari yao hiyo ya maisha na kielimu. Lakini leo tumeambiwa kuna changamoto kadhaa ambazo wanawake wenzetu wanazo. Sisi sio kwamba tuna kikubwa, tuna kidogo, lakini katika kidogo chetu tukikiunganisha kitakuwa kikubwa. Kuna yule mwanamke mwenzetu ambaye alikanyagwa na tembo na akiwa mjamzito. Mungu ni wa ajabu sana. Ujauzito ulikuwa wa miezi 5, lakini mpaka sasa yuko vizuri na amejifungua. Leo tumekusanyikana, mguu hana, lakini Mungu amemtendea matendo makuu, yuko salama na amepata mtoto. Kwa hiyo kila mmoja atatoa alichonacho. Kamati yetu itaratibu kupata mahitaji ya msingi, tuweze tukamtembelee mama mwenzetu ambaye ana ushuhuda mkubwa wa kupona katika lile tukio lilikuwa limetokea mwaka jana. Kama mnakumbuka, wapo wenzetu ambao walipoteza maisha. Lakini pia kuna mama mwenzetu mwingine pale Filuki alivamiwa na fisi, mliona picha zake. Mungu ni wa ajabu sana. Yule mama ameshatoka hospitali, anaendelea vizuri, japo amepata makovu ambayo hayawezi kufutika. Na tukio lile, kama mnakumbuka, mliziona zile picha. Ukimwona leo huwezi kuamini kama ni yeye. Mungu ametenda matendo makuu, lakini sasa hawezi tena kufanya shughuli ngumu. Amekuwa ni mtu wa kukaa kwa sababu afya yake bado haijaimarika. Kwa hiyo ninaomba wanawake wenzangu wa Hanang', kwa moyo wenu wa upendo, moyo wenu wa huruma, moyo wenu wa mshikamano, tushikamane tuweze kuchangia chochote. Kamati yetu pale inaongozwa na mwenyekiti Mama Thomas Yakonai itaratibu vizuri tuweze kwenda kuwapa pole. Itapangwa siku maalumu. Mnajua tuna namna ambavyo sisi tunawasiliana hapa wote. Tutapashana tuweze kwenda kuwatembelea wote kwa siku moja tukawape pole. Lakini tumeambiwa kuna mwanafunzi yule ambaye wa shule ya msingi ana changamoto. Wakati tunaendelea kumtafutia ufadhili wa kudumu, lakini bado sasa anahitaji mahitaji ya msingi. Kitakachopatikana na yeye tutamnunulia mahitaji ya msingi wakati tunaendelea kutafuta wafadhili ili tuweze kumweka eneo salama, aweze kusoma, aweze kuwa mama mzuri wa baadaye kama tulivyo sisi.